Na vile vile naongezea leo, sisi hatutokuwa wanachama wa Chadema wenye sifa za nzi. Nzi hata wakiwa wengi, ukipitisha mkono tu wote wanapeperuka wanakimbia. Kweli si kweli? Chadema tunataka tuwe kama nyuki, tuwe watatu tu, lakini tuhakikishe humu ndani hamna pa kukalika. Yaani wewe unamuuliza mtu unaongea lugha ipi, Kiswahili au Kiingereza? Tiki lugha unayoongea. Eti umemwangua kwa sababu katiki viboksi vyote. Kwa hiyo wewe uamini kwamba mtu anaweza kuongea Kiswahili na Kiingereza? Hiyo ni sababu ya kumwengua mtu. Wamepiga hesabu, wamegundua watoto hawawezi kusaidia wao kushinda. Kitu pekee walichokuja nacho ni kuondoa wagombea wetu ili angalau tususe, wabaki tena madarakani miaka 5. Naomba viongozi wangu wa chama taifa, Mheshimiwa Mbowe, Mheshimiwa Mnyika, Mheshimiwa Lissu, huko mlipo mnatusikia, mwaka huu tusisuse. Leo tunaanza na msako wa watendaji waliotuingua, hatujapata majibu. Wakianza kampeni wote wanachadema tunaenda mikutano ya CCM kwenye kampeni, tutakutana nao jukwaani, na kati kati ya kampeni tunanyanyuka kuwahoji CCM, kwa nini mmetukata? Hakuna kampeni itaendelea bila Chadema. Siku ya uchaguzi watatukuta ofisi za vijiji, hakuna mtu kubaki nyumbani. Hawa sio wa kuwasusia, wanatuchokoza ili tususe. Tuwaambie viongozi wetu tamko la kujiondoa lisiwepo, sisi tutajua tutafika vipi hivyo hivyo. Kwani kusafiri lazima na basi? Ukikosa basi dandia daladala, ukikosa daladala dandia pickup, ukikosa pickup kuna magari ya mchanga, magari ya mchanga ukikosa bajaji, mwisho bodaboda, bodaboda ukikosa baskeli, tukikosa kabisa kwa mguu tutafika. Kwa kama wanafikiri kutuengua ni sababu ya kususa, tuwaache wakae tena kwenye ofisi ya vijiji, vitongoji na mitaa miaka 5. Safari hii miaka 5 watoboi. Tunataka wao CCM ndo waambie serikali, ikiwezekana mwakani itisheni uchaguzi hata mwezi wa kwanza urudiwe nchi nzima, kwa sababu hapakaliki. Na sisi hatumpigi mtu, sisi tunashinda ofisi za vijiji na vitongoji tu miaka 5, kila tukienda tunauliza kwa nini tumeinguliwa. Wakituengua uchaguzi huu hauishi tarehe 27. Huu uchaguzi utaendelea kwa miaka 5. Sisi wanasheria tunao, nguvu ya chama kuwapambania tunayo, umoja wa kupambana tunao, wingi wa kuwaweza kupambana tunao, uoga tu ndio kikwazo kwetu. Wangapi wanatuambia tutaushinda uoga, tutapambana kuhakikisha haki zetu tunapatana. Asante.